Katika ukumbi huu uliopo katika majengo haya ya wizara mbalimbali hapa Gombani, kumefanyika mkutano ambao umewakutanisha viongozi wa dini zote pande mbili wakijadili swala zima la amani, hasa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuzungumzwa ni kuendelea kudumisha amani katika kipindi hiki na kipindi cha uchaguzi, na Uga TV iko hapa ikihakikisha inakujuza kila ambacho kimeendelea.
Ambao sisi ni mashuhuda wa nchi kadhaa wa kadhaa, nyingine zikiwa ni jirani zetu na nyingine zikiwa na mbali za mbali, lakini taathira yake inaathiri kwetu sisi sote kwa pamoja. Kusudio langu ni kwamba viongozi wa dini ni kundi moja katika makundi yenye ushawishi mkubwa hata katika hasa katika visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba. Yako maeneo mengine makabila yana nguvu zaidi, lakini kwetu sisi viongozi wa dini ni sehemu ya kundi moja lenye ushawishi mkubwa kabisa. Maana yake ni kwamba tunahitaji viongozi wa dini kuweza kukaa katika mwelekeo ambao tutaitumia nafasi yetu ili jahazi hili ambalo jahazi letu linaitwa Zanzibar, walioko katika tabaka ya chini wasilitoboe, kwani wataangamia wao na sisi pia tukaweza kuangamia. Lakini sambamba na hilo, kama viongozi wa dini tukiamini kwamba yako maisha mengine baada ya maisha haya tulionayo, tunahitaji tuchukue nafasi yetu, tutimize wajibu wetu ili Mola wetu ashuhudie juhudi ambazo kwamba sisi tumezichukua, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juhudi hizi zikatutegezee mazingira yaliyokuwa mazuri ya kuridhiwa na Mola wetu na kuweza kupata makazi yaliyokuwa ya neema baada ya makazi yale ambayo kwamba yatakuwa ni makazi ya maangamivu ambayo tija yake, chumo lake yanachumwa hapa duniani, na uchaguzi ni moja katika asbabu ambazo kwamba zinaweza kuwapeleka watu katika hali hizo ambazo kwamba tumezitaja. Nikuombeni viongozi wa dini, mfungue masikio yenu, nyoyo zenu, fikra zenu, mawazo yenu, tunahitaji tuweze kusikiliza, lakini pia tuweke maazimio yatakayokuwa ni mazuri ambayo tutakwenda kuyafanyia kazi katika jamii zetu, na insha Allah tuweze kuvuka salama katika tokeo hili ambalo kwamba liko mbele yetu.
Katika mfumo huu wa kidemokrasia ya uchaguzi, uchaguzi ni chombo muhimu sana ambacho ni njia ambayo tunaweza kupata viongozi mbalimbali kuanzia ngazi ya rais, wabunge, wawakilishi, madiwani, kwa bara hata serikali za mitaa. Na kwa upande wa Kikristo, kura sio jambo geni kwa sababu limeongelewa katika Biblia Takatifu. Mathalan, ukisoma katika kitabu cha Mithali sura 18 mstari wa 18, Mithali 18 mstari wa 18. Mithali sura 18 aya 18 inasema, kura hukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Kwa hiyo jambo la kupiga kura si geni kwa upande wa Kristo, kwa sababu Biblia inalitambua ya kwamba ni njia pekee ya kuweza kukomesha nini jamani? Mashindano. Tunasikilizana? Alafu Matendo ya Mitume sura ya 6 na aya ya 3 inasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho wa Mungu, ili wawekwe juu ya jambo hili. Tunaona hata mitume wa Yesu Kristo walioachwa walifanya uchaguzi wa kupata viongozi. Kwa hiyo kama wao walifanya, kwa hiyo si jambo geni. Hata katika kuziba pengo la Yuda Iskariote aliyemsaliti Yesu kwa upande wa Kristo, tunaona nafasi ilizibwa kwa njia nini? Ya kura. Kwa hiyo kura sio dhambi. Na kwa sababu hiyo ni waombe viongozi wenzangu wa dini tuhamasishe watu wetu walio kwa nyuma yetu wakaweza kushiriki haki yao ya kikatiba ya kupiga kura na hatimaye kuchagua viongozi wanao Wanao